Hello, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli hii ya Dban Treatment. Leo nimekuja na faida kubwa kwa wale wanaosumbuliwa na matatizo ya kujikojolea kitandani, yani kwa maana wao watu wazima au na mtoto anasumbuliwa na matatizo ya kujikojolea kitandani. Basi leo nimekuja kukufundisha tiba asili isiyokuwa na madhara yoyote. Kama ulikuwa unahangaika na dawa mbalimbali, unauziwa dawa ambazo hazijaweza kukufaidisha au kukuondolea tatizo hilo, basi leo nitakufundisha dawa ambayo utaweza kutengeneza ukiwa hapo nyumbani. Tiba ambayo, tiba ya asili kabisa, tiba ya asili itaweza kukusaidia kuondokana na tatizo hilo la kukojoa kitandani. Hivyo basi unaweza kama ni mtu mzima unaweza kujitibu wewe mwenyewe, au kama una mtoto ana matatizo hayo, basi unaweza kutumia dawa hii nitakayokufundisha leo kuitengeneza. Unaweza kumsaidia mwanao kuepukana na tatizo hilo, maana hili tatizo linaweza likaanzia utoto likaendelea mpaka mtu akafika umri mkubwa, lakini bado anaendelea na shida hilo kama likashindwa kuzuiliwa hapo mapema. Hivyo basi hii matatizo ya kujikojolea kitandani haya ni yanatokana na matatizo ya mfumo wa fahamu. Kwenye kibofu cha mkojo kuna misuli midogo ambayo inabana kibofu pale kinapojaa mkojo. Tuna kitaalamu inaita sphincter muscles. Hivi vimisuli ndio vinabana pale, ndio kuna mifumo wa fahamu ambao uliounganishwa na ubongo kwa inakuruhusu wewe sasa utoe mkojo au usitoe. Sasa kuna shida katika swala zima la mawasiliano kati ya ubongo pamoja na hili eneo lililokopo chini ya kibofu limebanwa na hizo misuli inayoitwa sphincter muscles. Hivyo basi ubongo unashindwa kuweza kupata taarifa kwa kibofu kimejaa na mtu aweze kuamka ili aende akakojoe, yani kukupelekea zile stimulation ya maumivu ya kibofu kuwa kimejaa. Sasa unatakiwa kwenda kukojoa. Sasa hapa kuna kopo ndo kuna shida. Kwa ina maana ubongo unashindwa kutafsiri taarifa hiyo, kupeleka taarifa hiyo kwenye eneo hilo la maumivu kuwa bwana kibofu kimejaa, unatakiwa uende ukatoe. Sasa ubongo unatengeneza ndoto. Kwa hiyo ndo pale mtu unakuta anaota kitandani kama anakojoa, nje kabisa kasimama anakojoa, kumbe anajikojolea akiwa yupo kitandani. Hii ni matatizo ya ubongo kushindwa kupeleka taarifa vizuri kwenye hilo eneo sphincter muscles, ili ziweze, hizo ni eneo ambayo hiyo misuli inasaidia kubana na kuachia. Kwa hiyo ni voluntary. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unaweza ukaamua sasa niende nikakojoe sasa hivi au nisikojoe. Kwa hiyo sasa kama ubongo unashindwa kupeleka taarifa ya maumivu kwenye eneo hilo, mwisho wa siku inatengeneza ndoto kwa unakojoa, ndio vile unakuta mtu unajikojolea kitandani. Sasa tunaenda kutibu, dawa hii inaenda kutibu na kwenda kuukomaza ubongo katika swala zima la mfumo wa fahamu, ili uweze mtu kama mkojo unauma upo usingizini uweze kukurupuka kwa kusikia maumivu ya mkojo na kwenda kujisaidia. Basi nisikuelezee sana, niende nikukuelekeza dawa jinsi gani unaweza kutengeneza tiba hii, tiba nzuri, tiba ambayo itaweza kukusaidia kuondokana na tatizo hilo ndani ya muda mfupi. Jinsi ya kufanya maandalizi: andaa maganda ya ndizi. Andaa maganda ya ndizi pamoja na maji ya mchele. Hivyo jinsi ya kutengeneza dawa, unachukua maganda ya ndizi unayaanika, ndizi mbivu. Hapa kwenye maganda ya ndizi ni ndizi mbivu, sio ndizi mbichi. Ndizi zilizoiva unamenya maganda yake unayaanika. Kwa ukishayaanika unahakikisha yamekauka vizuri, ambapo unaweza kutwanga, unahakikisha hii limekauka, ganda limekauka vizuri, na nikitwanga naweza kupata unga. Kwa hiyo unaanika vizuri mpaka yakauke, ule unyevu unyevu wake uliokuwepo ndani ya maganda wote uishe, na ganda hilo unahakikisha yamekauka vizuri ili ukitwanga uweze kupata unga. Kwa baada ya kufanya hivyo, baada ya kukausha vizuri, kitendo kinachofuata ndio hivyo, unatwanga mpaka upate unga, unga unaotokana na hayo maganda yaliyokauka.
Baada ya hapo unachukua mchele kiasi, unaweka kwenye chombo safi, kisha unamimina maji. Kwa hiyo utauchanganya mchele huo na mkono wako ili au na kijiko au na upawa ili uweze kupata yale maji ya mchele, maji yanayotokea pale yanakupa kama maji yenye rangi ya maziwa hivi, lakini ni mepesi, nakuwa na rangi ya maziwa. Kwa hiyo unauosha. Natumaini kila mtu anafahamu nikiongelea kuhusiana na swala maji ya mchele. Kwa hiyo baada ya kuosha huo mchele kwa maji, yale maji yanayopatikana pale unamimina kwenye glass. Kisha unachukua unachota unga wa maganda ya ndizi yaliyokauka vijiko viwili, unamimina unamimina kwenye glasi, kwenye hiyo glasi ya maji ya mchele. Usichanganye maji ya kawaida, maji hayo hayo uliochujia mchele unamimina kwenye glasi, kisha unachota vijiko viwili vya maganda yaliyokaushwa ya ndizi hayo, unga wake sasa, kisha unakoroga kwenye kila glasi. Hicho ndio kipimo. Kwa vijiko viwili kwenye glasi moja ya maji ya mchele. Baada hapo unakunywa glasi moja asubuhi, glasi moja usiku. Unafanya hivyo ndani ya wiki nzima. Ukifanya hivyo ndani ya wiki nzima, ukinywa glasi moja asubuhi, glasi moja usiku, natumaini utakuja kunishukuru, utakuja kunishukuru na utaona mabadiliko yake. Na kama mtoto ataondokana na tatizo hilo la kujikojolea kitandani, na kama mtu mzima pia hivyo hivyo ataondokana na tatizo hilo la kujikojolea kitandani. Hivyo ndivyo jinsi ya kutengeneza hiyo dawa. Basi kama ulikuwa unahangaika, umetoa gharama nyingi katika kununua dawa mbalimbali kuondokana na tatizo hilo, basi nakushauri kajaribu hichi nilicho kufundisha. Ni tiba ambayo haina madhara yoyote, na ni tiba ambayo imewasaidia watu wengi. Kajaribu hichi kwa mtoto wako, au kama ni wewe mwenyewe mwenye tatizo hilo kajaribu, utaondokana na tatizo la kujikojolea kitandani mara moja. Asante, lakini nipende kukukumbusha usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata video nyingine kwa kugonga hiyo alama ya kengele na kubonyeza neno subscribe ili upate video nyingine. Kwa kupitia chaneli hii utaweza kufahamu tiba mbalimbali, fafanuzi ya magonjwa mbalimbali pamoja na shauri za kiafya. Hivyo basi kama una swali unaweza kwa comment hapo chini nitakujibu, au unaweza kunitafuta kwa WhatsApp number.